Ndugu wanahabari, nikariri kwanza kuwashukuru sana kwa wito wetu ambao tumewaita kwa jambo muhimu moja tu la kufanya kazi yenu na wajibu wenu wa kuwahabarisha umma wa Tanzania kuhusu yale ambayo tulidhani siku ya leo na muda huu waweze kuyapata na kuyasikia. Na niseme tu kwamba leo hii tunajaribu kutangaza kile ambacho tuliagizwa jana na Bodi ya Baraza la Mitihani la Tanzania kwenye mkutano wake lilioufanya jana katika ukumbi wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, ambapo kwa kauli moja Baraza la Mitihani la Tanzania liliidhinisha tutangaze rasmi matokeo ya mtihani wa kidato cha sita na ule wa ualimu, mitihani iliyofanyika Mei mwaka huu wa 2021. Tukianza na mtihani wa kidato cha sita, mtihani huo ulikuwa na jumla ya watahiniwa 89,802 waliokuwa wamesajiliwa, na kati yao tulikuwa na wasichana 38,018 na wavulana 51,784. Na kati ya watahiniwa hawa waliokuwa wamesajiliwa mtihani huu wa kidato cha sita, watahiniwa wa shule walikuwa 81,143 na wale wa kujitegemea walikuwa 8,659. Kati ya watahiniwa hawa 89,802 waliokuwa wamesajiliwa kufanya mtihani huu, watahiniwa 88,273 sawa na asilimia 98.30 ndio walifanikiwa kufanya mitihani hii, lakini watahiniwa 1529 hawakuweza kufanya mitihani hii kwa sababu mbalimbali zikiwemo za ugonjwa na utoro. Tukiangalia watahiniwa wa shule peke yake, watahiniwa wa shule kati ya watahiniwa 81,143 waliokuwa wamesajiliwa ni watahiniwa 80,302 sawa na asilimia 98.96 ndio waliokuwa wamefanikiwa kufanya mitihani hii. Na kwa upande wa watahiniwa wa kujitegemea, watahiniwa faragha, kati ya hao 8,659 waliokuwa wamesajiliwa ni watahiniwa 7,971 ndio waliokuwa wamefanikiwa kufanya mitihani ambayo ni sawa na asilimia 92.05. Hali ya matokeo iko namna gani? Tukichukua watahiniwa wote kwa maana ya watahiniwa wa shule na wale wa faragha, jumla ya watahiniwa 87,043 sawa na asilimia 99.06 ya watahiniwa wote waliofanya mitihani hii ya kidato cha sita Mei 2021 wamefaulu mitihani yao. Wasichana waliofaulu wako 37,322 ambao ni sawa na asilimia 99.47, wakati wavulana waliofaulu wako 49,721 sawa na asilimia 98.75. Mwaka jana wa 2020 watahiniwa waliokuwa wamefaulu walikuwa 82,440 sawa na asilimia 98.35. Kama tukichukua watahiniwa wa shule peke yake tukawaacha hawa watahiniwa wa mitihani ya faragha, yani watahiniwa wa mitihani ya kujitegemea, watahiniwa wa shule waliofaulu wako 79,596 sawa na asilimia 99.62, na kati yao wasichana wako 34,666 sawa na asilimia 99.72, na wavulana wako 44,930 sawa na asilimia 99.54. Mwaka jana watahiniwa wa shule peke yake waliokuwa wamefaulu walikuwa 73,537 sawa na asilimia 99.51. Tukiwaangalia watahiniwa wa kujitegemea peke yake, Watahiniwa wa kujitegemea waliofaulu wako 7,447, ni sawa na asilimia 93.45. Lakini mwaka jana watahiniwa wa kujitegemea waliokuwa wamefaulu walikuwa 8,903, sawa na asilimia 89.71. Ubora wa ufaulu huu wa mitihani hii ya kidato cha sita, takwimu zinaonyesha kwamba watahiniwa waliofaulu vizuri kwa kupata daraja la kwanza, daraja la pili na daraja la tatu wako 78,251 ambao ni sawa na asilimia 97.93. Na wasichana katika kundi hili la kufaulu vizuri wako 34,065 ambao ni sawa na asilimia 97.99. Wavulana waliofaulu katika kundi hili la kufaulu vizuri wako 44,186 ambao ni sawa na asilimia 97.89. Katika taarifa hii mtakuta vile vile jedwali iliyochambua ufaulu wa watahiniwa hao katika madaraja mbalimbali. Kwa upande wa masomo, takwimu za ufaulu zinaonyesha watahiniwa wamefanya vizuri sana katika masomo ya General Study, History, Geography, English Language, French Language, Physics, Basic, Applied Mathematics na Advanced Mathematics, kwa kuwa takwimu zao za ufaulu zinaonyesha kupanda ukilinganisha na mwaka wa 2020. Lakini somo waliofaulu vizuri sana watahiniwa ni somo la Kiswahili ambalo watahiniwa wote waliofanya somo hilo wamefaulu, na hii ni sawa na ilivyokuwa mwaka wa 2020. Aidha, ufaulu katika masomo ya Arabic Language, Chemistry, Biology, Agriculture, Computer Science, Economics, Commerce na Accountants na Food and Nutrition, ufaulu wake ni mzuri ingawa umeshuka ukilinganisha na ule wa mwaka jana. Mchanganuo wa ufaulu katika masomo mbalimbali mtaupata katika jedwali nililoambatanisha na taarifa hii inayowasilisha kwenu. Shule zimeangaliwa vile vile kwa ubora wa ufaulu kwa kuangalia wastani wa ufaulu wa shule kimasomo na kimadaraja. Shule 10 bora kitaifa, ya kwanza ni Kisimili iko Arusha, na hii ni shule ya serikali. Ya pili ni Kemembos iko Kagera, hii ni shule binafsi. Ya tatu ni Dareda iko Manyara, ni shule ya serikali. Ya nne ni Tabora Girls Tabora, shule ya serikali. Ya tano Tabora Boys Tabora, shule ya serikali. Ya sita Fedha Boys iko Dar es Salaam, shule binafsi. Ya saba ni Mwandeti iko Arusha, shule ya serikali. Ya nane ni Zakia Meji, hii ni Geita, shule ya serikali. Ya tisa ni Kilosa, hii iko Morogoro, shule ya serikali. Na ya 10 ni Mzumbe, hii iko Morogoro, shule ya serikali. Shule 10 zilizoboresha ufaulu kwa miaka mitatu mfululizo, hazijashuka katika kipindi cha miaka mitatu mfululizo. Tunayo Makumila iko Arusha, Makongoro iko Mara, Soya iko Dodoma, Tarime ya nne iko Mara, ya tano Nsimbo iko Katavi, ya sita Ilala Islamic iko Dar es Salaam, ya saba ni Nyehunge iko Mwanza, nane Bunda iko Mara, tisa Sante Mwarusi Chemichemi iko Rukwa, na ya 10 Funda Technical iko Iringa. Tukiangalia katika matokeo haya ya mtihani wa kidato cha sita, mikoa mitatu iliyofanya vizuri Tanzania tunayo Singida mkoa wa kwanza, ukifuatiwa na mkoa wa Lindi na watatu ni mkoa wa Mara. Lakini tunayo mikoa mitatu iliyoboresha ufaulu kwa miaka mitatu mfululizo. Yaani katika miaka mitatu mfululizo mikoa hii ufaulu wake umeendelea kuongezeka mwaka hadi mwaka. Wa kwanza ni mkoa wa Mara, wa pili mkoa wa Kaskazini Pemba na watatu ni Katavi. Takwimu vilevile za matokeo zimeonyesha watahiniwa waliofanya vizuri ukilinganisha na watahiniwa wengine kwa kuangalia tahasusi za ufaulu wao mbalimbali. Watahiniwa 10 bora kitaifa waliofanya vizuri katika masomo ya sayansi, wa kwanza ni Perus Astus Musiba, huyu wa Kanosa. Wa pili Donald Lula Mosile wa Kisimili. Wa tatu ni Kretus Amos Mihayo kutoka Tabora Boys.
Nne ni Ismail Mtumwa kutoka Kibaha. Tano, Olais Julius Moleli kutoka Kisimiri. Sita, Geoffrey Sanga kutoka Tabora Boys. Saba ni Arnold Andrew Msanga kutoka Tabora Boys. Wa nane Caroline Mpale Jouli kutoka Kanosa. Wa tisa ni John Bugeraha kutoka Fedha Boys na wa 10 Hari Msihana kutoka Fedha Boys. Tunao vile vile watahiniwa 10 waliofanya vizuri katika masomo ya lugha na sanaa. Wa kwanza ni Leocadia Mbilikilo Kayandakamo, huyu ni kutoka Machame Girls. Wa pili Saka Sanga kutoka Kisimiri. Tatu Deogratius Chirumi kutoka Dareda. Wa nne Rafael Daniel Dagaro, huyu ni kutoka Dareda. Wa tano Brian Cosmas Minja kutoka Dareda. Wa sita kuna Gilian Henry Msu kutoka Dareda. Saba Bashiri Jumane Behero kutoka Dareda. Nane Salimu Ismail kutoka Dareda. Tisa ni Ibrahim Yahaya Makongolo kutoka Dareda na 10 Aidan Melabon Daniel kutoka Dareda. Lakini vile vile tunao watahiniwa 10 waliopambanua kitaifa katika masomo ya biashara. Tunaye Justina Rodrick Barongo kutoka Kanosa. Wa pili ni Belinda Edward Ngowo kutoka Kanosa. Tatu Violet Kayoza kutoka Baobab. Nne Rukaia Malik Rushangawa Mringa. Watano John Daudi Kilatu kutoka Umbwe. Sita Godwina Joseph Mushi kutoka Baobab. Saba Herbert Humphrey Urio kutoka Kibaha. Nane Jalet Mecudius Lwabuyongo kutoka Kanosa. Tisa Jennifer Gerald Tarimo kutoka Kanosa na Frederick Eric Kismi kutoka Umbwe. Ndugu wanahabari, tathmini ya awali ya matokeo haya ya mtihani wa kidato cha sita, takwimu zinaonyesha kuwa ufaulu wa jumla wa watahiniwa wa shule katika mtihani huu umepanda kidogo kwa asilimia 0.11, ambapo mwaka wa 2020 ufaulu ulikuwa asilimia 99.51 na mwaka huu wa 2021 ufaulu ni asilimia 99.62. Aidha, ubora wa ufaulu kwa maana ya watahiniwa waliopata daraja la kwanza, la pili na la tatu wamefaulu kwa madaraja ya juu umezidi kuimarika na umeongezeka kwa 0.19 kutoka asilimia 97.74 mwaka wa 2020 na kuwa asilimia 97.93 mwaka wa 2021. Aidha, ubora wa ufaulu kwa wasichana kwa mwaka huu 2020 umezidi kidogo ule wa wavulana kwa mwaka huu kwa asilimia 0.10. Baraza la Mitihani la Tanzania litaendelea kufanya uchambuzi wa kina wa matokeo haya kwa kila somo na litatoa vitabu vya machapisho kama kawaida kuonesha ni namna gani watahiniwa wamefanya mtihani huu katika mada mbalimbali ili ziweze kuwasaidia walimu wetu na wadau mbalimbali kuboresha ufundishaji na ujifunzaji nchini. Baraza la Mitihani la Tanzania limezuia kutoa matokeo ya watahiniwa 22 wa shule ambao walipata matatizo ya kiafya wakati wa ufanyikaji wa mitihani hii. Watahiniwa hawa wamepewa fursa ya kurudia mitihani yao kama watahiniwa wa shule mwezi Mei mwaka wa 2022 kama watahiniwa wa shule. Aidha, Baraza la Mitihani la Tanzania limeyafuta matokeo yote ya watahiniwa 27 waliobainika kufanya udanganyifu katika mitihani hii ya kidato cha sita. Na kati ya watahiniwa hawa waliofutiwa matokeo yao, watahiniwa 25 ni watahiniwa wa shule na wawili ni watahiniwa wa kujitegemea. Ndugu wanahabari, pamoja na matokeo haya ya kidato Cha sita, Baraza la Mitihani la Tanzania pia lilituagiza tutangaze matokeo ya mitihani ya ualimu. Mitihani ambayo tulikuwa na mitihani ya kidato, mitihani ya ualimu ya cheti ndio grade A, mitihani ya ualimu cheti maalumu special needs, na mitihani ya stashahada ya ualimu, ambapo katika mitihani ya ualimu daraja la A watahiniwa waliokuwa wamesajiliwa walikuwa 4582, na katika mitihani ya daraja A kozi maalum watahiniwa waliokuwa wamesajiliwa walikuwa 204, na katika mitihani ya stashahada ya ualimu sekondari watahiniwa waliokuwa wamesajiliwa walikuwa 2135. Hali ya mahudhurio ya watahiniwa katika mitihani hii yote imeonyesha vizuri katika jedwali la takwimu nililoambatanisha na taarifa hii. Hali ya matokeo ya mitihani ya ualimu, takwimu zinaonyesha kuwa jumla ya watahiniwa 4480 sawa na asilimia 98.87 ya waliofanya mitihani ya walimu daraja la A cheti wamefaulu mitihani yao. Na kati ya watahiniwa hao wasichana wako 2012 sawa na asilimia 99.85 na wavulana wako 2468 sawa na asilimia 99.88. Mchanganuo wa ufaulu wa watahiniwa hawa wa ualimu daraja la A mtauona kwenye jedwali la takwimu nililoambatanisha na taarifa hii. Kwa upande wa mtihani wa ualimu daraja la A cheti maalum, jumla ya watahiniwa 201 ndio pekee waliofanya mtihani huo kati ya watahiniwa 204, na watahiniwa wote 201 wamefaulu mitihani yao. Mchanganuo wa namna waliofaulu katika madaraja mbalimbali mtaona katika jedwali la takwimu pia takaloambatanisha na taarifa hii. Kwa upande wa mtihani wa stashahada ya ualimu sekondari, jumla ya watahiniwa 1971 sawa na asilimia 94.99 ya waliofanya mtihani huu wa stashahada ya ualimu wamefaulu mitihani yao. Mchanganuo pia wa ufaulu katika madaraja mbalimbali ya watahiniwa hawa wa stashahada ya ualimu mtaona kwenye jedwali la takwimu lililoambatanishwa na taarifa hii. Na muhtasari wa ufaulu wa mitihani yote hii pia mtaona kwenye jedwali la takwimu nililoliambatanisha na taarifa hii. Baraza la Mitihani ya Tanzania linapenda kuchukua fursa hii ya kipekee kupongeza sana kwa dhati kamati zetu za mitihani za mikoa na za halmashauri, wakuu wa vyuo, wakuu wa shule za sekondari, wasimamizi wote wa mitihani ya taifa kidato cha sita na ualimu kwa kazi kubwa walioifanya kusimamia mitihani hii na kuzingatia kanuni za mitihani na miongozo iliyotolewa na Baraza la Mitihani la Tanzania. Tunawapongeza kipekee pia watahiniwa wote wa mitihani ya ualimu pamoja na watahiniwa wote wa mitihani ya kidato cha sita kwa kazi nzuri kubwa waliofanya ya kufanya mitihani yao bila kujihusisha na udanganyifu katika mitihani. Matokeo haya tunayotangaza sasa hivi yanapatikana katika tovuti mbalimbali za Baraza la Mitihani Tanzania na ofisi mbalimbali ambazo nazo nimeziambatanisha kwenye jedwali la taarifa hii ya matokeo. Tunawashukuru sana wanahabari na tunawatakia heri katika kazi yenu na katika kuwasilisha taarifa hii kwa wadau wetu. Nawashukuru sana.
Jamani, asanteni sana na